Naamini siku yako imekuwa ni njema sana, na ndiyo Jumapili ya mwisho ya mwaka 2024. Hakika ninaamini Mungu ametembea na wewe, na sisi kwa upande wetu ndiyo Jumapili ya mwisho wa mwaka huu 2024. Muda huu saa 2:11 tunakuwepo hapa redioni na tutakuwa na maneno machache ya kuzungumza. Hakika Mungu wa mbinguni akubariki sana sana kwa kuendelea kutufuatilia kwa mwaka mzima 2024. Naamini kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amekufundisha. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana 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 sana. Na tumekuwa tukiendelea kujifunza neno la Mungu, na nikukumbushe kile ambacho tunakifanya hapa. Tunafundishana neno la Mungu. Tunatamani kama Mungu anavyotamani, anatamani watu wote waijue kweli yake, na wakishaijua kweli yake iwasaidie kufika na kuurithi uzima wa milele. Pasipo hivyo injili yetu itakuwa ni bure, na kile ambacho Mungu amekiagiza tukifanye kitakuwa ni bure. Mungu akubariki na nikupe hongera sana. Hongera, umekuwa na Christmas njema. Hongera sana. Sasa tunaingia kwenye mwaka mpya mwema. Jumatano ilikuwa ni Jumatano ya Christmas, na Jumatano hii tena itakuwa ni Jumatano ya mwaka mpya. Hongera sana, na naamini imeenda vizuri. Bila kupoteza muda, ninaomba tumshukuru Mungu. Baba, wewe ni rafiki mwema. Baba, wewe ni simba wa kabila la Yuda. Baba, wewe ni Mungu mtetezi wetu. Tazama, tumekuja tena hapa. Tunaomba zungumza na sisi, zungumza na watu wako. Kila atakayesikia sauti yako Bwana, ukampe badiliko la ndani na la nje, katika jina la Yesu. Wapo wanaopitia katika nyakati ngumu, ninaomba Mungu asaidie. E Mungu, asante kwa sababu unakwenda kusema na watoto wako. Katika jina la Yesu naachilia yote mikononi mwako, tukiomba haya na kushukuru. Amen. Wiki tatu zilizopita tumekuwa tukijifunza kwa habari ya mchungaji mwema, na tumezungumza mambo mengi mengi sana, na naamini Roho Mtakatifu amekufundisha, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni za hatari sana. Ninaomba nikukumbushe kitu rafiki yangu, shetani sio kitu kama kile ambacho mtu akikutajia kwenye akili yako ungeweza kukizania. Dude fulani hivi kama mbuzi lenye mapembe na miguu minne lenye mkia mrefu unaowaka moto, ukazani kwamba ndo ana picha hiyo. No, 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 no. Tungesema kwa Kiingereza au kwa Kiswahili ni kidude kimoja hivi chenye akili nyingi sana ambacho kwa akili ya kibinadamu huwezi ukakishinda. Lakini oh, Mungu ni mwema sana, ana akili na uwezo na nguvu zaidi ya hicho kidude ambacho kinazungumzwa kuwa ni shetani. Kwa hiyo akili zake, ukienda kwa akili zako hizo za Kinyakyusa, ukienda na akili zako hizo za Kisafwa, ukienda na akili zako hizo za Kimalila, ukaenda na akili zako hizo za Kifipa, ukaenda na akili zako hizo za Kichaga, za Kisukuma, sijui za Kimakua, za Kimakonde, huwezi ukashinda. Hallelujah. That's why, ndiyo maana unamhitaji Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu anakupa neema ya kujifunza haya mambo, kwa sababu sio rahisi kama wewe unavyozania. Unahitaji kwa kiasi kikubwa sana maarifa ya kimungu. Yeye ni mdanganyifu, yeye ni kiumbe wa ajabu, na akikudanganya anakudanganya kweli. Naomba nikukumbushe kitu kimoja. Ndio maana ipo hivi. Anaweza akakwambia, na nikwambie ya kwamba hiki kiumbe cha ajabu, hiki kiumbe cha ajabu ndio kiongozi, ni baba wa uongo wote. Haleluya! Ndiye baba wa uongo na wa uongo wote. Ashum, kuna maprofesa wanadanganya, kuna walimu wanadanganya, kuna watu wenye madigrii mengi sana wanadanganya. Sasa hao wote baba yao ni Ibilisi, Shetani.
Kama mtu anaweza akakudanganya kwa kiasi cha kwamba ukapoteza hata vitu ulivyo navyo, ukapoteza hata kile ulichonacho, ukafanya maamuzi ambayo unakuja kugundua kwamba ulidanganywa, ni kiasi kikubwa sana ambacho unakuwa umekwisha kudanganya. Kama kuna watu wanadanganya mpaka wanabadilisha digit, herufi ndogo kwenye document, alafu inaonekana ni kitu sahihi. Wakati mwingine wanatapeli watu, wanatapeli serikali kubwa, wanafanya vitu vya ajabu. Sasa hao wote baba yao ni adui muovu Shetani. Haleluya. Sasa basi, kama kwa kiwango hicho ya kuwa huyu ni baba uongo, kama kwa kiwango hicho akakudanganya yeye mwenyewe kabisa, hali yako inakuwa si njema kabisa. Anaweza akakwambia unaumwa na ukweli ukajikuta unaumwa, huwezi ukafanya chochote. Anaweza akakwambia wewe ni masikini na unapigika rafiki yangu, lakini ndo kakudanganya hivyo. Anaweza akakwambia wewe una kansa na ni kweli unajikuta ndo hivyo, una attend hospitali, unarazwa. Anaweza akakwambia wewe kabisa umeshindwa, wewe ni failure. Kweli unaona una fail. Lakini neno la Mungu linatuambieje katika Yohana sura ya 10? Nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. The solution to those lies, suluhisho kwa uongo wote huo ni kuifahamu kweli. Haleluya! Ni kulifahamu neno la Kristo. Hilo litabadilisha, litafuta uongo wote. Kama unaona amekudanganya wewe ni mgonjwa, unalazwa, na wakati mwingine unaweza ukaona kabisa ndio unaparalyze hivyo. Yeye mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana ukiuona uongo huo wa shetani na unaona matokeo kabisa katika maisha yako, akakwambia wewe ni masikini, unakataa katika jina la Yesu, maana kweli ya neno la Mungu imesema. Unaanza kuona wewe ni mgonjwa na anakudanganya wewe ni mgonjwa, unaumwa, uelewi magonjwa mengine yanakotokea. Kuna watu anawachezea kama mchezo heti. Ukipata tu viela ndo mara sijui nini mtoto kameza wembe, umepata hela kidogo mara sijui nini bibi sijui kafanyaje, umepata nani hivyo, mara umegongwa na bajaji, mara umefanyeje. Kataa uongo wa shetani jioni hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mwambie hivi, unapoona hiyo hali, kweli ya Kristo inasemaje? Inasema nanyi mtaifahamu kweli nayo itaweka huru. Unaanza kuona unaumwa, unaanza kuona ipo hivi, magonjwa hayaeleweki yanakotokea, mengine hayana hata majina. Yesu amesema akuponya magonjwa yako yote, akusamehe maovu yako yote, maana yeye ni Jehova Rafa, yaani Mungu akuponyaye, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaweza ukawa ni mgonjwa hapo ulipo, na nikwambie usiku wa leo Yesu Kristo anakwenda kuingia katika ugonjwa wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Mungu wa mbinguni akusaidie sana, na Mungu wa mbinguni akutetee sana, na Mungu wa mbinguni akuwezeshe sana, na Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mungu akutie nguvu. Sasa ninaomba tuangalie maandiko machache ambayo tutatembea nayo tunapoelekea katika mwisho huu wa mwaka. Na Mungu ninaomba akufundishe sana na akusaidie unapoingia mwaka unaofuata, basi uingie kwa ushindi katika jina la Yesu. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza, tutasoma mpaka ule mstari wa 5 kwa uchache, na baadaye nitakutajia namba, utatuma message, tutawasiliana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua anaanza kueleza sifa za hili kanisa. Sifa ya kwanza, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambao na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na yasikie, alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Na kama uko karibu, una daftari na kalamu, waweza kuandika angalia ni wapi ulipoanguka. Angalia ni mahali ni wapi ulipoanguka. Angalia ni wapi ulipoanguka. Angalia ni wapi ulipoanguka. Angalia ni wapi ulipoanguka. Haleluya. Huwa mara nyingi ninapohubiri na hata sasa huwa napenda kuzungumza hili, na ndivyo ilivyo ukweli. Ikiwa umefanya mambo mengi sana mema, umefanya mambo mengi sana mazuri, umefanya mambo mengi sana mazuri, alafu ukakosea pap mara moja. Nikupe mfano rahisi. Wewe ni mtumishi wa Mungu, umehubiri vizuri, watu wengi wameokoka, watu wengi wamefunguliwa. Wewe ni mtu umeokoka, unaenda kanisani, unatoa sadaka, unasaidia maskini, unawafariji watu, unawatia moyo na kuwaombea. Lakini ikatokea siku umemtukana mtu, let's say, umezini, tuseme hivyo, umefanya kitu kibaya ambacho kinakutenga na uso wa Mungu. In fact, wewe hata hujaokoka, unanisikiliza sauti hii usiku wa leo, hujaokoka mwaka mzima, umekuwa unatembea, unalewa, umekuwa na wadada wengi, umetembea na wake za watu, umefanya kila kitu kibaya, kila kitu kibaya, kila kitu kibaya. Nimetaja watu aina mbili. Mmoja umefanya matendo mengi mema, wa pili umefanya matendo mengi mabaya. Sikiliza, Mungu anapokupa nafasi ya kuiona, kuvuta pumzi, the next hour, the next moment, wakati unaofuata, saa inayofuata, dakika inayofuata, ujue unayo nafasi kubwa sana ya kutengeneza wewe na Mungu. In fact, haujafa. Ukishakufa pap, umetoka kuloga, ukagongwa na gari, hauna nafasi nyingine tena. Kwa hiyo ni neema na Mungu amekuja kukukumbusha usiku huu wa leo ya kwamba katika yote uliyoyafanya 2024 bado usiku huu wa leo unayo nafasi. Ukiwa umekaa na jirani yako, mtikise, mwambie bado unayo nafasi. Ulikuwa mgonjwa, huwezi, umelala kitandani mwaka mzima, ulikuwa maskini, michongo yako yote, mambo yako yote, biashara zako zote 2024 hazijaenda vizuri. Mwaka 2025 umeisikia sauti hii ya Mungu anayonena nawe kupitia mimi Michael Mwakalonge, anazungumza na wewe. In fact, ikiwa kwa lugha nzuri ya Kiswahili amekupa nafasi ya kuvuta pumzi katika dakika inayofuata, bado unayo nafasi. Haleluya! Mwambie tena ndugu yako, bado unayo nafasi. Umekaa wewe uko na mke wako pembeni yako, uko na mume wako, uko na familia, unasikiliza redio hii kwa wakati huu, waambie familia, bado tunayo nafasi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninaomba turudi kwenye maandiko tuliyoyasoma, ambayo Yohana huyu mzee Yohana ambaye ni mzee sana hapa sasa anaandikwa. Naomba nikupe historia kidogo ya huyu ndugu yetu. Huyu ni mwanafunzi wa pekee wa Yesu Kristo na ndiye ambaye Yesu alimpenda sana. Kuna Yohana wengi katika Biblia. Kuna Yohana Mbatizaji ambaye alizaliwa, walipishana miezi karibia 6 na Yesu Kristo. Huyu Yohana alikuja kama utangulizi, alikuwa akiishi nyikani, alikuwa akila nzige na asali, aliwahubiria watu kwa habari ya toba na aliwabatiza watu katika maji mengi ya mto Yordan. Na ndiye ambaye Yesu Kristo alibatizwa naye. Yesu alibatizwa na huyu Yohana Mtakatifu. Na huyu Yohana ambaye huyu Yohana ananeno katika kitabu cha Mwanzo, ananeno katika kitabu cha Mathayo. Ukianza kusoma ile sura ya 4, Luka sura ya 4 pia anazungumzwa hapo ya kwamba alikuwa anawabatiza watu kwa maji na alitabiri pia kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Mama yake huyu Yohana wa kwanza huku alikuwa akiitwa Elizabeti, ambaye alikuwa na urafiki wa karibu sana na mama yake Yesu ambaye anaitwa Mariamu. Lakini sambamba na hilo, tunaye Yohana mwingine ambaye ndiye huyu ambaye ameandika kitabu cha Injili ya Yohana, Yohana Mtakatifu, lakini amekuja kuandika kitabu hiki cha Ufunuo. Huyu ni mwanafunzi wa pekee sana wa Yesu Kristo ambaye ndiye aliyekuwa wa mwisho kabisa kufa. Amekufa zaidi ya miaka 100 kupita baada ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alipopaa kwenda mbinguni, Yohana Mtakatifu yeye aliendelea kubaki. Walikufa akina Petro, alianza akafa Yakobo, akaja akafa Stefano, wakafa wanafunzi wengi wa Yesu Kristo, mitume walikufa wote wakaisha. Lakini akafa Paulo akaondoka. Lakini huyu sasa hapa anakuja kuonyeshwa haya maono, ameshakuwa mzee Yohana Mtakatifu anakuja kuonyeshwa. Na kulikuwa na majaribio mengi sana katika dola ya Kirumi. Kumbuka ya kwamba walifikiri watu hawa ambao Yesu Kristo aliwaachia hii imani wangeweza kuipindua serikali. Na Wayahudi walichokifanya, walikuwa wakihangaika kutengeneza uadui kati ya kanisa pamoja na serikali. Mfano, naomba nichukulie mfano mdogo. Wewe una uadui na mtu na rafiki yako unataka kumuingiza kwenye uadui. Mfano labda wewe, tumtolee mfano Amani yuko karibu yetu. Amani, mimi nina uadui na Amani. Amani na wewe pia ninataka nikuingize kwenye mgogoro wa mimi na Amani. Nitakuja kwako nianze kukueleza habari zake zilizo mbaya. Huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, huyu anakusema vibaya, hakutabilii mema, huyu anatamani hata kukuua, huyu anatamani kufanya hivi, huyu anatamani kufanya haya mambo, huyu hana nia njema na wewe. Kwao akapandikiza mambo mabaya, na ndio waliomshtaki hata Yesu Kristo kwamba anataka kuipindua serikali. Huyu jamaa amezaliwa tu kwa Sulemani nani kwa Selemala pale. Huyu jamaa amejikusanyia umati mkubwa wa watu wanamwamini huyu, anafanya miujiza, na alisema eti atalivunja hekalu na siku ya tatu atalibomoa. Huyu jamaa amesema eti yeye ndo mfalme wa Wayahudi. Huyu jamaa sio mtu mzuri huyu. Wakawaambia Mapilato na Maherode wa Kirumi, wakawaambia Makayafa, wakawaambia makuhani wakuu, wakafarakanisha, wakatengeneza bifu. Serikali ikaona ni kama ni kweli haya mambo, maana amejikusanyia umati mkubwa wa Yesu wa watu. Lakini mtu mmoja mwenye hekima akazungumza katika kitabu cha Matendo ya Mitume, akasema hivi, hili jambo kama ni la Mungu litasimama, na kama si la Mungu basi litaondolewa, halitokuwepo. Mbona mliona juzi juzi walikuwepo watu wanaitwa kina Ba Yesu hapo, kina Ba Yona walikuwepo, wamehubiri, wamehubiri, wako wapi sasa? Vingi vimekufa, vina muda, vina muda basi. Lakini wakaona bado inapepea, bado inaendelea mbele. Kwa hiyo sasa imepita miaka mingi sana, yakaanza kuibuka na mafundisho mengine mengi. Paulo amejitahidi, amefungua makanisa, ameenda Efeso, ameenda Kolosai, ameenda Korintho, ameenda Makedonia, ameenda wapi huko, amehubiri Kreta, amehubiri Athene, amehubiri maeneo mengi sana. Sasa baada ya kuhubiri huko na kuna watu kila ambapo alikuwa anapita Paulo, nao walikuwa wanafuata nyuma, wanakuja kutengeneza mafundisho yao potofu. Na mwisho wa siku Kuna watu wakaanza kudoubt kwa habari ya uungu wa Yesu Kristo, na kwamba oh, huyu jamaa alikuja tu kwanza hakufa na alienda tu akafunikwa mule, baadaye kuna mtu akaja akatoa jiwe akafufuka. Wakawa na doubt kwa habari ya miujiza, wakawa na doubt kwenye mambo mengi sana, wakawa na hadi hizi safari za Wanaisraeli kugawanya bahari na kuwa nchi kavu, wakawa wanatilia shaka hivyo vitu, wanasema hizo ni historia za kutungwa, lakini hakukuwa na ukweli wowote katika hayo. Sasa baada ya hayo yote kutokea, kanisa limeanza kuvurugwa na kuingia kwenye mambo ambayo si sawa. Huyu babu Yohana kwa kuwa alikuwepo kipindi cha Yesu Kristo na anaendelea kuwepo hata kipindi cha sasa, naona kanisa linaanza kuharibiwa. Yeye akasimama kuweza kuzungumza na kuclarify uungu wa Yesu Kristo na uwanadamu wa Yesu Kristo. Anaandika kitabu cha Yohana Mtakatifu, anataja mambo 7 ambayo yalikuwa yanaonyesha Yesu Kristo alikuwa na uungu ndani yake. Mambo 7 kama solid evidence ambazo zinamfanya Yesu Kristo kuwa hivyo alivyo. Sasa basi, huyu Yohana, Mungu anapo mpeleka, anaandika haya akiwa kwenye kisiwa kinachoitwa Patmo kilichopo huko katika mabala ya mashariki ya kati na nini huko. Sasa huyu mtu kilichokuja kutokea, huyu Yohana Mtakatifu, kulikuwa na majaribio mengi sana ya kutaka kumuua. Amewahi tumbukizwa kwenye mafuta akachemshwa humo, amewahi pigwa sana, pigwa mpaka wakatupa huko, wakajua kwamba huyu jamaa ameshakufa, lakini bado yumo, anateseka, anapata shida, lakini Mungu aliendelea kuwa pamoja naye. Sasa moja ya sifa ya hiki kisiwa, wanasema walipompiga sana huyu Yohana wakaona hafi, wakasema ngoja tumtupie huko kwenye hicho kisiwa chenye baridi kali, kiasi kwamba akikaa huko basi asipokufa kwa baridi atakufa kwa njaa, asipokufa kwa njaa atakufa kwa magonjwa, na ameshakuwa mzee mzee wa watu. Wakamtupa huko wakitegemea kwamba huyu jamaa atakufa punde si punde, lakini Mungu ni mwaminifu, huko huko akamtokea. Na wakati mwingine tumekuwa tukilia, wakati mwingine tumekuwa tukiteseka tunapokutana na mambo magumu. Ninaomba nikuhakikishie, si magumu yote ni mpango wa shetani. Kuna kitu kingine ambacho Mungu anakileta kwako ili kukufanya ukue kiroho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu Mungu anakunyima kwa sababu akikupatia atakupoteza. Kuna mazingira ambayo Mungu anakupitisha, anataka ujifunze. Wakati mwingine hujaomba mwezi mzima, wakati mwingine umekuwa ni mtu mwenye jeuri jeuri sana, unapiga chenga, anakupiga pap na vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, anakupiga pap, mara umepata sijui nini na nini, vitu vya ajabu ajabu. Unapolia machozi, kamasi zinakutoka, unagalagala, unaenda kanisani, Mungu nisaidie, unahangaika, unabandikiwa mikono haitoki ng'o, unapambana. Ndipo Mungu anasema, oh wow, this is my son, this is my daughter. Na ajifunze, anyoke. Akishanyoka atakumbuka mimi ndiye niliyemuumba. Utakapotoka kwenye hilo, hautokuwa kama ulivyokuwa mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, katika kitabu cha Hosea sura ya 4 nafikiri mstari wa 6. Kuna mambo mengine unakaa hivyo unajua ni mpango wa Mungu. Kuna watu washajiandikia umasikini ni mpango wa Mungu. No, let me tell you this evening as we are going to 2025, tunapoelekea 2025, ninataka kukuambia haya: umasikini si mpango wa Mungu. Magonjwa si mpango wa Mungu. Kuvamiwa na mapepo si mpango wa Mungu. Kushindwa katika mitihani ya maisha, mitihani ya darasani, wewe ni mwanafunzi, sio mpango wa Mungu. Haleluya! Kuugua, kuteseka katika maisha si mpango wa Mungu. Iliyoandika haya si mimi, bali ni Biblia.
Maombolezo sura ya 3 mstari ule wa 33. Mungu hapendi uteseke. Tunarudi hapa. Huyu mzee wa watu anapitishwa hapo ili Mungu amuonyeshe, na yale aliyomuonyesha yakatupa picha kubwa sana ya kanisa wakati ujao baada ya dunia hii ya wakati huu kuondolewa. Naomba turudi hapa. Biblia inasema hivi, hili kanisa Mungu anazungumza katika hii sura ya pili, anaanza na kanisa la Efeso, moja ya makanisa maarufu sana katika Biblia. Kanisa hili la Efeso ni kanisa ambalo lilipandwa na Paulo, na kanisa hili ni kanisa maarufu, na katika Biblia limetajwa zaidi ya mara 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Matendo sura ya 18 na sura ya 19, Biblia inalizungumza kanisa la Efeso. Paulo alienda huko akahubiri kwa mara ya kwanza, amepiga injili ya kufa mtu, injili nzito, injili iliyojaa Roho Mtakatifu, injili ya ajabu, lakini hakuokoka hata mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye wale wazee wa mji walikuwa na hekima hekima, wakambembeleza kaka Paulo, sasa da, pole sana, umepiga leo injili, lakini ndio hivyo imeshindikana. Basi tunakuomba uendelee kesho bana, upige tena mkutano hapo, upige fire ili angalau tunaweza tukapata chochote kitu. Paulo akakataa, akasema hapana, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Lakini akaenda, baada ya muda kupita, akaja akahubiri tena, wakaokoka watu 12. Na hao watu wakaokoka, wakabatizwa, wakajazwa Roho Mtakatifu. Na walibatizwa wakawekewa mikono na Paulo. Na huku Efeso ndiko ambako tunaona walikutana na wana wa Skewa, wale watu ambao walifurumushwa na mapepo huko. Sasa Biblia inataja haya yote ili kutuonyesha nguvu ya jina la Yesu. Huku kuna watu waliulizwa, walienda wakakemea mapepo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu toka, mapepo yakawageukia, yakawavua nguo, yakawararua, wakakimbia wakiwa utupu sokoni. Huku kwenye huu mji wa Efeso. Sasa baada ya Paulo kwenda, tunaona issue ilikuwa sorted rahisi sana. Katika hichi kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18, kwa wakati wako unaweza ukasoma sura ya 18 na ya 19. Inatuonyesha wazi kabisa nguvu ya ajabu iliyo ndani ya jina la Yesu. Na naomba nikukumbushe kidogo nyuma, tulikuwa tunazungumza wiki iliyopita kwa habari ya mchungaji mwema. Rafiki zangu, jina la Yesu linaweza likatajwa kama majina mengine yanavyotajwa, ila jina lisilete matokeo yoyote. Ila jina hili la Yesu Kristo likatajwa na likaambatanishwa na imani kubwa, huwa linaletwa matokeo. Mimi nimewahi shuhudia, nakemea pepo, naliambia taja Yesu sijui nini na nini, yaani unaliambia sometimes kwa jina la Yesu. Kipindi hicho miaka hiyo nikiwa mtoto kiroho, kwa jina la Yesu, na yenyewe linasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey, wewe unaweza ukafanyaje? Pepo linakwambia kwa jina la Yesu na naona sema katika jina la Yesu. Kumbe hili jina la Yesu likiambatana na imani, basi linaleta matokeo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili kanisa limetembelewa na watu maarufu sana. Paulo alikuwepo hapo, Apolo alienda kuhubiri hapo, lakini kina kaka Yohana ndo walikuwa hapo. Kuna watu maarufu wakina Priscilla na Akila waliwahi kuwepo hapo. Bwana Timotheo alikuwepo hapo. Watu wengi walikuwepo hapo, wamefundisha. Kwa hiyo ni kanisa ambalo lilikuwa limeshiba mafundisho ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma Yohana sura ya kwanza na ya pili na ya tatu, Yohana wa kwanza, wa pili na wa tatu, tunaona bado vitabu hivi huyu mtu aliviandika akiwa huko Efeso. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa sasa katika haya makanisa kuna kila mmoja na mtazamo wake. Mara kanisa hili linalozungumzwa ni kanisa linaonyesha malaika walioko kanisa sijui la nini andika, wengine wanasema wachungaji, wengine sijui ni kina nani, wengine kuna mitazamo mingi sana. Lakini sisi hatutaki kuangazia sana huko. Sisi tunachotaka kuangazia ni moja ya sifa za hili kanisa Alafu tuakisi hichi kitu ambacho Mungu anakizungumza katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 2 na maisha yetu ya sasa. Sifa ya kwanza ya hili kanisa, kanisa zuri kama hilo la kwako ambalo wakati mwingine huwa unalisifia, kanisa zuri. Kanisa hili zuri lilikuwa na matendo mema. Rafiki yangu, hili kanisa linapotaja Paulo huyu, mwalimu Paulo, mtumishi ambaye alifaulu mitihani mizuri mingi migumu sana ya Profesa Gamalieli, akiwa anajifunza elimu ya theolojia Torati, akafaulu vizuri kabisa. Huyu jamaa alikuwa ni msomi na alikuwa akikisema kitu kuwa ni kizuri, ni kizuri kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu ndugu wa Paulo analitaja hili kanisa na kanisa hili ambalo yeye pia alikuwa ni mmojawapo ya watu waliolifundisha. Biblia inataja, Yohana analitaja. Sasa huyu ni Mungu mwenyewe analizungumzia hili kanisa, analizungumzia. Sifa ya kwanza, lilikuwa na matendo mema. Matendo mema. Na mtu yoyote, nikurudishe nyuma kidogo, mtu yoyote anapookoka, sharti namba moja ambalo tunataka tuweze kuliona kwake ni kutenda matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo mema. Anza kuorodhesha. Nakupa hiyo homework, nakupa assignment, nakupa kazi ya nyumbani, nakupa zoezi. Nenda akachukue kitabu chako, anza kuandika matendo mema ni yapi. Na je, wewe unayafanya hayo matendo mema? Je, kwa mwaka huu 2022, 2024 umefanya matendo mema? Haleluya! Kanisa hili lilikuwa na matendo mema. Kwa hiyo kama wahitaji waliwapatia vitu. Watu walipendana, watu waliombeana, waliomba kwa nguvu, mbingu zikatikisika, mbingu zikafongoka. Haleluya! Waliomba, walitikisa, walijali wajane, walijali yatima, waliwapenda watu, walijifunza neno la Mungu. Sifa namba 2 ya kanisa hili, hata katika vipindi vyote vya taabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika vipindi vyote vya taabu, hili kanisa halikumwacha Yesu. Mstari wa pili unasema, najua matendo yako na taabu yako. Kitu cha pili, taabu. Kitu cha tatu kilikuwa ni subira yako. Hili kanisa lilikuwa na subira. Kuna tofauti ya haya maneno mawili. Kuna tofauti ya subira na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo mawili. Sasa hili kanisa lilikuwa na subira, lilikuwa na subira, lakini halikuishia tu kwenye subira, lilikuwa pia na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilikuwa na subira, lilikuwa na uvumilivu, lilikuwa subira na uvumilivu. Kitu cha kwanza nimekwambia lilikuwa na matendo mema. Kitu cha pili, lilipopita kwenye taabu bado halikumwacha Yesu. Lakini lina sifa namba 3 inasema hivi, subira. Lilikuwa na subira. Lakini sifa ya tatu, sifa ya nne sasa. Sifa ya nne inasema hivi, halikuwa na uwezo wa kuchukuliana na watu wabaya. Yaani mtu mbaya akiingia kanisani anaweza akapigwa mawe mpaka afe. Hakutakiwa. Haleluya. Mtu mbaya akiingia kanisani, na si kwamba amekuja kwa ajili ya kuokoka, anataka tu kuliharibu kanisa, amekaa hapo, amekaa hapo. Hili kanisa halikuchukuliana naye. Hata mitume wa uongo, si watu wabaya tu, halikuchukuliana na watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Halikuchukuliana na watu wabaya. Sasa wewe hapa, turudi kwako. Wewe hapo ni mtu uliyeokoka, una matendo mema, ulikuwa na matendo mema, umevumilia. Kuna wakati umesemwa vibaya, lakini bado umekazana kuomba, umekuwepo kanisani, umekuwa ni mwimbaji, bado umeendelea kusoro, rafiki yangu, umeendelea kuimba, umeendelea kufanya vizuri. Wewe umekuwa na subira, wewe umekuwa na uvumilivu. Wewe mafundisho potofu hata hujayafuata. Ulipopita katika taabu, hukwenda kufuata mafuta ya upako, hukwenda kumiminiwa maji ya upako. Umekaa hapo muda wote, umekuwa ukivumilia. Lakini Lakini sasa Biblia hii lakini ni neno ambalo nakumbuka wakati tunalelewa tulikuwa tunaambiwa kitu kimoja kizuri kilikuwa kinatusaidia. Anakuambia tokea asubuhi mwanangu, nimeona umeosha vyombo, umedeki vizuri, hongera sana, umefua nguo vizuri, nilikuagiza sokoni, ulienda vizuri. Lakini hapo kwenye lakini ujue kinachofuata ni nje ya yale mazuri ambayo umeyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii lakini, nakumbuka ni Mungu analisifia hili kanisa. Ni Mungu rafiki yangu analisifia hili kanisa. Alafu baadaye ni Mungu tena analitilia shaka. Anasema lakini nina neno juu yako. Yaani umewahi kutana na kitu ambacho you believe yourself that you have done correct, umefanya vizuri, alafu anakuja mtu anakuambia, mtumishi wa Mungu kweli unaomba vizuri, mtumishi wa Mungu kweli unahubiri vizuri, mtumishi wa Mungu kweli unaimba vizuri, mtumishi, lakini nina kitu nataka nikwambie, nina kitu tena, wanabadilishaga hadi toni, lakini kuna kitu ninataka kukwambia mwanangu mzuri. Na mimi nimewahi ambiwa, mtumishi unafanya vizuri, unahubiri vizuri, unaongoza vizuri, unafanya hivi, lakini kuna kitu ninataka kukwambia. Oh, moyo unashtuka, toba, nimefanya nini mimi mtoto wa watu? Mbombile fi ne mwana kwa bandu, nimefanya nini? Unaanza kujiuliza. Ndio Biblia inatukumbusha leo. Nimekuambia hivi, andika, angalia ni wapi ulipoanguka, ni wapi ulipoanguka, ni wapi ulipoanguka. Na nikakupa kitu cha pili tunapoendelea kuzungumza haya ya kwamba ikiwa Mungu amekupa sekunde moja mbele, umekosea alafu bado unapumua, yani like umetupa jiwe alafu unasubiria usikie mwitikio, umesikia kimelia pap, ujue imeshatokea. Sasa hapo ni kwenda kukimbilia kuchukua kile ulichokipiga. Kinachotakiwa kufanya, umepewa sekunde moja mbele, dakika moja mbele, angalia ni wapi ulipoanguka 2024, ukasimame kwa nguvu nyingine tena 2025. Haleluya! Angalia katika yote umefanya, ni kweli umefanya vizuri mtumishi wa Mungu. Naongea na makundi mawili ya watu. Umefanya vizuri kanisani, umefanya vizuri nyumbani, lakini nina neno juu yako katika haya unayofanya. Yamkini kuna sehemu ulijiinua, yamkini kuna sehemu ulikosea, yamkini kuna sehemu ulifanya vibaya, yamkini pale ulipofanya ulifanya, kuna watu wengine anakusaidia lakini hatamani wewe uinuke, anatamani uendelee wewe kuwa tegemezi kwake. Hivyo tu, yani hivyo tu, mnyenyekee, umpigie magoti, basi ndio anachokitamani. Rafiki zangu na ndugu zangu, wana wa Mungu, lolote mlifanyalo, lolote mlitendalo, iwe ni kwa neno au kwa tendo, sawasawa na Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17, lifanyeni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Katika kila unachokifanya katika utumishi wako, katika kila unachokifanya katika kumwamini kwako Kristo, fanya kama kwa Bwana. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Mungu anakupenda sana, Mungu anakupenda sana, Mungu anakupenda sana. Just assume, hebu chukulia ni mambo mangapi ambayo umemkosea huyu Mungu. Chukulia ni mambo mangapi ambayo umeenda kinyume na huyu Mungu. Chukulia ni mambo mangapi ambayo umekosea, rafiki yangu. Mimi ninakuonea huruma. Angalia ni mambo mangapi umelewa sana mwaka huu. Umetembea na watoto wa watu huko mtaani, baba za watu, hey, I say, yule mzee yule ni mchafu sana, usipite katikati yake. Kuna kijana niliwahi ona naye anasema kishamsalimia mdada tu, akimsalimia hivi kuisha. Kama una nguvu za kutosha, ndo hivyo ishatokea. Umefanya mengi sana, umefanya mengi sana. Lakini Mungu ikiwa amekupa nafasi ya kuingia tena na kuisikia sauti hii usiku wa leo na kuvuta pumzi yake to the next minute, to the next beat, kwa hatua pigo moja la moyo la mbele, Mungu analo kusudi. Haleluya. Mungu analo kusudi. Ulikuwa mgonjwa, haujafa. Haleluya. Umeumwa sana, uko hospitali unanisikiliza, uko nyumbani unanisikiliza. Umeumwa sana, umeumwa sana, umeteseka sana. Amekupa noti nyingine, amekupa pigo jingine la moyo katika sekunde inayofuata.
Oh, Mungu analo kusudi na wewe. Haleluya! Unapoingia 2025, Mungu analo kusudi na wewe tena. Mungu analo kusudi na wewe tena kwa mara nyingine tena. Na Mungu akakusaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ukaingia 2025 kwa ushindi mkubwa sana. Kama ulikuwa unaumwa, ukaingia ukiwa mzima. Kama ulikuwa ni masikini, ukaingia na mipango thabiti inayotekelezeka ya kuwa mtu mwenye pesa. Kama ulikuwa ni dhaifu, mtenda dhambi, hueleweki, ukaingia na ushindi wa utakatifu tena 2025 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka, kumbuka ni wapi ulipoanguka. Mungu anapokuambia kumbuka ni wapi ulipoanguka, maana yake this is a good daddy is talking to his son or daughter. Huyu ni baba mwema anaongea kwa kijana wake au kwa binti yake. Huyu ni baba mwenye upendo. Yaani, I remember my daddy, I remember my mom when he was telling me how to behave in good manners. Haleluya. Nakumbuka hawa baba, huyu mama, huyu baba, huyu mama Mwakalonge, huyu baba Mwakalonge alivyokuwa anajitahidi kijana wake akae katika maadili mema. Anakuambia umefanya mambo mazuri, na wakati mwingine rafiki yangu unaweza ukafanya mazuri 100. Kwa Mungu ipo hivi, ni kama umepika mboga nzuri sana safi, umepika kuku wako msimu wa mwaka mpya safi, umeweka na tui la nazi humo ndani, mchuzi mzito, haleluya, unamelemeta, umekaa fresh, unanukia, majirani wanapata tabu huko nani. Lakini kwa bahati mbaya ulikuwa umeme ukakata, ukataka kuwasha kibatari, ukachukua mafuta ya taa, unapomimina tone moja la mafuta ya taa likaangukia kwenye mboga, mboga yote inanuka mafuta ya taa. Kwa binadamu ni ngumu, hauwezi ukatenganisha harufu hiyo ya mafuta ya taa na hilo tone la mafuta ya taa na mboga tamu. Lakini kwa Mungu yanayoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. I repeat to tell you this tena, narudia tena kukuambia hiki tena, yanayoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Anaweza kutenganisha damu na maji. Maji yaliyomwagika yakasambaa yanaweza yakarudi vile vile ndani ya maji. Anasema mwingine akasema anaweza akachota maji kwa tenga, akayachota maji akayabeba. Haleluya! Anaweza akatenganisha hiyo mboga iliyoangukiwa na mafuta ya taa ikatengana ikarudi tena kuwa mboga nzuri. Kama aliweza kufufua wafu waliokufa siku tatu, wamekufa, sio wamezimia rafiki yangu, wamekufa na wananuka, wakarudi katika uhai tena. Je, katika hilo dogo la kukusamea wewe tu dhambi, kukusamea tu, yaani you go to your dad, unaenda kwa Mungu baba yako, unamwambia Mungu, nimekukosea tena kwa mzigo mzito sana, ninaomba nisamee. Anaweza kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu walikuwa wazuri. Kanisa ile Efeso limekuwa kanisa maarufu, wanajua kweli, wanaenda vibaya, lakini kikaja kawaathiri kitu kimoja, wakaingia kwenye mafundisho ambayo si sawa. Ndo hao sasa wakaanza kukanyagishwa mafuta, ndo hao sasa wakaanza kula keki za upako, ndo hao hapo wakaanza kutemewa mate ya upako. Na huku mwanzoni mbona walikuwa wanafanya vizuri, mbona walipendana, mbona walijua kwamba miujiza inapatikana magotini, mbona walielewa, mbona tunawaona tena huku wanatemewa mate ya upako, wanaogeshewa mafuta ya upako, sijui maji ya upako, sijui nini, mbona tunawaona tena huku? Yesu mbinguni akasikitika. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Nikolai ambaye alikuwa ni mtumishi mzuri wa Mungu, baadaye akageuka akatengeneza fundisho la kwake kwa interest, kwa matakwa yake binafsi, kama wengi sasa walivyoikana imani, wametengeneza mafundisho mengi ya ajabu, ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya ajabu sana ambayo yamekuja kuliharibu kanisa. Sasa basi, Mungu wa mbinguni akusaidie.
Mungu wa mbinguni akutetee. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Mungu akusaidie, na baadaye unapoingia 2025 ukaingie ukiwa mshindi. Umefanya matendo mazuri kweli, yamkini umefanya matendo mabaya sana ya kushangaza. Ni kweli mengine hata kumsimulia. Ujue story ni nzuri unapomsimulia mtu ikiwa na upande mzuri tu. Yaani mimi naweza nikakwambia historia ya maisha yangu. Nimezaliwa, nimekuwa kwenye familia ya watu waliookoka, nilikuwa nikihubiri nikiwa mdogo kwenye madarasa ya watoto, nimehubiri, nilikutana na watu nikawashuhudia, nikaenda chuo. Hata kama nilikutana na mabaya, nikakutana na baya, nikakutana na binti akataka kuniangusha dhambini, lakini nikakimbia kwa miguu yangu yote miwili, kama shoti ya Roho Mtakatifu, nikakimbia, nikaluka huyo, nikaenda huko, nikamtukuza Mungu kwa kuwa amenisaidia. History ni nzuri. Nikahubiri Manyara, nikahubiri Arusha, nikahubiri Moshi, nikahubiri Dar es Salaam, Morogoro, nikahubiri Ruvuma, nikahubiri Songwe, nikahubiri wapi, nikahubiri Kigoma, nikahubiri Kagera, nikahubiri Dodoma, nikahubiri wapi, kila kitu, nikahubiri Ruvuma, Mtwara, Lindi, kote huko nikahubiri. Ni story nzuri sana na kila mmoja anaweza akaitamani, lakini story ikiwa na upande mbaya ni ngumu sana kuweza kuisimulia. Na wakati mwingine unapo hata kutaka kuisimulia inauma. Lakini kwa Mungu wetu ipo hivi, hata stori yetu ingekuwa na upande mbaya ambao hatuwezi kwenda kumweleza mtu yoyote, Mungu huwa anasikia na kutuelewa. Na in fact anajua. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, mwaka 2028 na 4 ni kweli nimekutumikia, lakini kuna vitu sijakutumikia vizuri. Wewe ni mlevi, wewe uko na tabia yoyote ile mbaya, mwambie Mungu, Mungu yamkini mwaka huu 2024 nimetumika, nimefanya hivi, shetani amenitumia kulewa, shetani amenitumia kuharibu watoto wa watu, shetani amenitumia kutapeli watu, shetani amenitumia kufanya vitu vya ajabu, vya ajabu, vya ajabu ajabu ambavyo hata siwezi kusimulia mtu yoyote. Unaweza ukaenda kwa mchungaji ukamsimulia, mchungaji mwenyewe akazimia kwa sababu ni mwanadamu. Namwambia niliua, nilifanyeje, nilifanya hivi hivyo. Mchungaji anatamani hadi kukimbia anaposikia ushuhuda wako. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimekuja, mimi ni mwanao, najua unanipenda, nimekuja Baba, nimekuja, ninaomba unisamehe, ninaomba unisaidie. Na Mungu ni mwaminifu sana, yeye atakusamehe na dhambi zako hazitakumbukwa tena. Umefanya matendo mema mazuri, lakini pale ulipokosea, angalia ni wapi ulipoanguka, ukatubu. Mungu akusaidie. Na mimi ninakuombea usiku wa leo. Hatuwezi kufika kwa nguvu zetu wenyewe, hatuwezi kufanikiwa kwa nguvu zetu wenyewe, hatuwezi kufanikiwa kwa akili zetu wenyewe, na wala hatuwezi kumshawishi Mungu atusaidie. Hatuwezi kumpa chochote Mungu ili atufanikishe. Oh, Bwana aachilie neema. Neema ni kupewa kile ambacho hukustahili, hujakilipia, hujakipambania. Mungu akupe neema. Hiyo neema ya wokovu ikaachiliwe juu yako katika jina la Yesu. Hiyo neema ya baraka na kila unachokifanya kufanikiwa katika jina la Yesu ikaachiliwe. Hiyo neema ya utakatifu katika jina la Yesu ikaachiliwe. Hiyo neema ya utu wema na matendo mema katika jina la Yesu ikaachiliwe juu yako. Huu mwaka 2024 unapokwisha na kuingia 2025, ukawe ni mwaka wa baraka na neema katika jina la Yesu. Na kaandike kwenye miimo ya marango ya nyumba yako na ndani ya moyo wako, mwaka wa neema na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujaokoka, neema ya Yesu Kristo itakuokoa. Wewe unafanya kila unachokifanya kinafeli, mpaka umeambiwa oh, sijui unatembea na mizimu ya ukoo, unatembea sijui na mizimu ya mababu inakula pesa zako. Katika jina la Yesu hakuna mzimu na kitu chochote ambacho kitasimama mbele yako. Yesu Kristo, neema ya wokovu ikiachiliwa ndani yako, neema ya Yesu Kristo ikiachiliwa ndani yako. Lakini na mimi namalizia kwa kusema, lakini angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Mafundisho uliyoyafuata Hayakuwa sahihi. Matendo uliyoyafanya uliyafanya wakati mwingine kwa kujivuna. Vitu ulivyovifanya ulifanya vingine ni vichafu. Neema ya Yesu Kristo ikusaidie. Rudi ukatubu, uingie 2025 mwenye nguvu kama simba. Haleluya! Uingie 2025 mwenye nguvu kama simba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa mbinguni akubariki sana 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 sana. Na mimi niseme na kutakia maandalizi mema ya mwaka mpya, mwaka 2025, katika jina la Yesu kaingie kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Na mwisho kabisa nimalizie mawasiliano yetu ni 0762497231, 0762497231. Na namba ya Halotel 06 25 86 58 64. Narudia 06 25 86 58 64. 06 25 86 58 64. Usiache kufuatilia mafundisho haya katika channel yetu ya YouTube inayoenda kwa jina la Ufunuo wa Neno la Mungu. Na usiache kufuatilia kipindi hiki kinachokujia kila siku za Jumapili kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka saa 3 kamili usiku. Nikukaribishe katika mwaka mpya na nikutakie heri ya mwaka mpya 2025. Mungu akatembee na wewe isivyokuwa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana. Tunapatikana kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tuko chini ya mchungaji Vinak Amnon Mwakitaru, TAG Ilomba. Karibu sana. Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili saa 2 mpaka saa 6:30 na kila siku ya Ijumaa saa 10 mpaka saa 12 na kila siku ya Jumatano saa 10 mpaka saa 12. Lakini tutakuwa na ibada nzuri ya mwaka mpya kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Karibu sana na Mungu akuwe na wewe na familia yako wiki hii tunapomalizia. Amen.